الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اشهد انه بلغ البلاغ المبين وادى رسالة رب العالمين. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة بغير الإسلام أذلنا الله. Mfano wa maneno haya aliwahi kuyasema Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi Waislamu ni watu ambao Allah katupa izza, heshima na utukufu, si kwa jengine bali ni kwa sababu ya Uislamu tu. Famahma ibtaghaina al-izzata bighairi al-islam, ikifika wakati tukautafuta huo utukufu kwa namna, kwa njia isiyokuwa ya Uislamu, adhallana Allah, Allah azza wa jalla atatudhalilisha. Maneno haya yanamfanya Muislamu atembee kifua mbele, kwa sababu dini yake ndiyo dini inayoridhiwa na Allah azza wa jalla. Dini yake ndiyo dini iliyochaguliwa na kuwa sahihi mbele ya Allah azza wa jalla. Dini yake ndiyo dini iliyokamilika, na yoyote atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu huyu amekula hasara mbele ya Allah azza wa jalla. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu, atakayeshikamana na dini isiyokuwa ya Uislamu, hatakubaliwa dini hiyo na Allah azza wa jalla, bal siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa wale waliokula khasara. Bal inna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akhbara wa andhar min ittiba'i tariqin ghairi tariqi al-islam, bali mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukhabarisha na kutuonya tusifuate njia tofauti na njia ya Uislamu. Hata tukipambiwa njia hiyo kwa mapambo ya namna gani, basi tushikamane na dini yetu, tushikamane na Uislamu wetu. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى إنهم لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال فمن؟ Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, kwa hakika utafika muda na utafika wakati mtafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu hatua kwa hatua, mpaka itafika wakati kama ilitokea wao wameingia kwenye shimo la kenge, nanyi mtaingia. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, kina nani hao ambao tutawafuata ufuataji wa namna hiyo? Alyahudi wan nasara? Je, unamaanisha Mayahudi na Manasara?
Akasema alayhi salatu wassalam, faman, ni kina nani kama sio Mayahudi na Manasara? Hii ni habari kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa umma huu utafika zama hizo, yujabuna bighairi millatihim, watapendezwa na mila isiyokuwa mila ya Uislamu. Lakini pia ni onyo, ni tahadhari kwa Muislamu asifuate na asipite mapito ya wale waliokuwa kabla yetu min alyahudi wan nasara, kwa sababu dini yetu ni dini iliyokamilika na sheria yetu ni sheria tukufu iliyotimia. Ayuha almuslimuna ibadallah, i'lamu rahimakumullah anna mukhalafata alkufari aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa. Tambueni Allah warahamu kwamba kuwapinga makafiri, kwenda kinyume na makafiri ni msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kwenye mambo kadhaa ametufundisha twende kinyume na Mayahudi kwa maksudi, hata katika yale mambo ya kheri ambayo walikuwa wanayafanya, Bwana Mtume akasema tufanye tofauti na wao. Angalia mfano ibada ya sala. Qala alayhi salatu wassalam, khalifu alyahud fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, wa khalifuni mayahudi, wao hawaswali wakiwa wamevaa viatu wala wakiwa wamevaa hofu. Nyinyi swalini wakati mwingine mkiwa mmevaa viatu, mmevaa hofu, mukhalafatan lilyahud. Katika ibada ya saum, ibada ya funga. Qala alayhi salatu wassalam, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu sahar, tofauti iliyopo kati ya funga yetu na wale waliopewa kitabu min alyahudi wan nasara, wao walikuwa wanafunga na sisi tunafunga, lakini tofauti ya funga hizi mbili, na hii tofauti Muislamu unatakiwa uizingatie ili utofautiane nao. Aklatu sahar ni mlo wa daku. Tunajua Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga yauma Tasua au yauma Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Al-Muharram. Ikafika wakati masahaba akamwambia, ya Rasulullah, innahu yaumun tu'adhimuhu al-yahud, ewe Mtume wa Allah, hii ni siku ambayo Mayahudi wanaitukuza, kwa kuwa kanuni ni kwenda kinyume nao. Akasema alayhi salatu wassalam, fa idha kana al-amu al-muqbilu insha Allah sumna al-yawm at-tasi', kama Mayahudi wanaitukuza siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, insha Allah taala mwakani tutafunga siku ya 9 mukhalafatan lilyahud. Bali zaidi ya hapo, hata namna ya uzikaji wetu na tunavyoandaa makaburi yetu ni tofauti na wao. Qala alayhi salatu wassalam, allahdu lana washaqqu lighairina, mwanandani wa pembeni ndivyo anavyokuwa makaburi yetu, lakini mwanandani wa katikati ni makaburi ya wale wasiokuwa sisi. Haina maana haifai, lakini haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha kilicho bora kwenye kaburi la Muislamu ni mwanandani wa pembeni, si mwanandani wa katikati. Haya yote ndugu zangu ni kuonyesha kwamba Uislamu umetuelekeza tukhalifiane na Mayahudi na Manasara, na kufanya hivyo ni msingi katika misingi ya dini. Walakin ya asafa, lakini kwa masikitiko makubwa Waislamu tumegharibiwa. Kuna yale yao yasiyokuwa yetu ya wazi katika dini yao, na sisi tunaiga kama vile hatuna mafundisho ya Allah, kama vile hatuna maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kwa lugha fasaha kabisa ametukataza tusijifananishe na Mayahudi na Manasara, na akatueleza man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote atakayejifananisha na watu basi naye ni miongoni mwao. Wa min suwari tashabbuhi fi hadha zaman, na miongoni mwa namna kubwa za kujifananisha na wao katika zama hizi, mushabahatuhum wa musharakatuhum fi a'yadihim wa tahniatihim bidhalik, kujifananisha nao, kushirikiana nao katika idi zao, na zaidi ya hapo ni kuwapa pongeza kwenye idi zao kwa mujibu wa imani zao na itikadi zao. Na hili ni jambo batil pamoja na kushamiri kwake. Mtume alayhi salatu wassalam alipoingia katika mji wa Madina, aliwakuta watu wa Madina wana siku mbili wanafurahia kama siku zaidi. Akawaambia Waislamu, qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma yawma alfitri wa yauma al-adha. Waislamu Allah amekupeni siku mbadala za kusherehekea na kufurahia kuwa kwenu ni siku za Idi. Achaneni na hizi za wengine. Allah amewapa siku mbili za kufurahia, yauma alfitri wa yauma aladha, kwenye Eid alfitri na kwenye Eid aladha. Na miongoni mwa idi zao maarufu, siku mbili tatu zijazo watasherehekea idi hiyo, ni idi ya Christmas. Wanasherehekea nini? Kuzaliwa kwa Nabiyullah Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Lakini wanafurahia kuzaliwa huko, wa hum ya'taqiduna annahu ar-rabb au ibnu ar-rabb, wakiwa wanaamini na kuitakidi kwamba Isa mwana wa Maryam ima ni Mungu au ni mwana wa Mungu subhanahu wa ta'ala, amma yaquluna uluwan kabira. Mwenye sherehe ambaye ana itikadi kama hii anasherehekea suala hili, je, wewe Muislam ni wa kushirikiana naye kwa namna hii ama ile? Au je, wewe Muislam ni wa kumpongeza mtu anayeamini kwamba Isa mwana wa Maryam ndiye Allah au ni mtoto wa Allah? Maneno ambayo kiumbe yoyote mwenye akili salama anatakiwa akasirishwe na maneno haya. Soma ndani ya Qur'an habari tulizohabarishwa na Allah azza wa jalla kuhusiana na maneno haya machafu. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ard illa ati ar-rahmani 'abda. Wanasema, wamesema na wanaendelea kusema ittakhadha arrahmanu walada, eti Allah ana mwana. Mayahudi wameyasema haya kwa Uzair, wamesema Uzair ni mtoto wa Allah. Manasara wameyasema haya kwa Isa mwana wa Maryam, wao wakasema Isa ni mtoto wa Allah. Makuraish waliyasema haya kwa watoto wa kike, wakasema, au kwa malaika wakasema malaika ni watoto wa kike wa Allah. Waqalu, na wakasema hawa wasemaji, ittakhadha arrahmanu walada, eti Allah amejifanyia mtoto. Allah anasema laqad jitum shay'an idda, hakika mmekuja na maneno machafu sana na jambo la kuchosha sana katika ubaya wake na munkari wake. Takadu samawatu, maneno haya mnayoyasema kuwa Allah ana mtoto, zimekaribia mbingu, yatafattarna minhu, kupasuka pasuka, watanshaqu al-ard, na vile vile ni maneno ambayo yamefanya ardhi ikaribia kuchanika, watakhiru aljibalu hadda, na milima iporomoke mapande kwa mapande. Anda'u lirrahmani walada, kwa kule tu kuja na madai eti Allah ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, na haipasi kwa Allah kuwa na mtoto, hana sifa hiyo. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ard, vyote vilivyopo mbinguni na ardhini, illa ati rrahmani abda, kila kimoja katika vile vilivyopo mbinguni na ardhini vitakutana na Allah azza wa jalla, na kila mmoja akiwa ni mja mnyenyekevu anayemilikiwa na Allah azza wa jalla. Fi sahihi al-Bukhari من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك، وشتمني ولم يكن له ذلك، أما تكذيبه إياي فزعم أني لست قادرا على إعادته على ما كان، وأما شتمه إياي فقوله لي ولد فسبحاني أن أتخذ صاحبة أو ولدا. Mtume alayhi salatu wassalam anasema akiwa anapokea kutoka kwa Allah azza wa jalla, alhadith alqudsi, Allah azza wa jalla anasema amenikadhibisha mwanadamu na hakutakiwa kunikadhibisha, amenitusi Na kunitukana mwanadamu hakutakiwa kunitusi wala kunitukana. Ama kunikadhibisha kwake ni pale anapodai kwamba siwezi kumfufua, ile hali mimi ndiye niliyemuumba. Ama matusi aliyonitukana ni kudai kwamba mimi nina mtoto. Allah anasema fasubhani, nimetakasika mimi an nattakhidha sahibatan au walada, kuwa na mke au kuwa na mtoto. Allah ametakasika na hilo. Lam yattakhidh sahibatan wala walada, Allah hajawahi kuwa na mke wala hana mtoto, sio dhaifu wa hivyo ahitajie kizazi, ukoo na saba. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Hii ndio itikadi mbovu ya wale ambao wanasherehekea kesho kutwa au watasherehekea kesho kutwa kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anatuambia ijtanibu a'da Allah fi a'yadihim fa inna as-sakhtata tanzilu alayhim, kaeni mbali na maadui wa Allah, msijumuike nao kwenye idi zao na sherehe zao. Fa inna as-sakhtata tanzilu alayhim, hakika hasira za Allah azza wa jalla huwateremkia wakiwa katika mambo yao hayo. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wa amma at-tahni'atu bisha'air al-kufr فحرام بالاتفاق مثل أن يهنئهم بأعيادهم ومن هنأ عبدا بمعصية فقد تعرض لمقت الله. Anasema kuwapongeza watu wanaofanya mambo ya kumkufuru Allah azza wa jalla ni jambo la haramu kwa ittifaq. Wanazuoni wameafikiana kuwa hili ni haram, mfano kuwapongeza makafiri kwenye idi zao. Kisha akasema waman hannaa abdan bimasiya, na yoyote atakayempongeza mja kwa kufanya maasiya, anayesherehekea Christmas anafanya maasiya, walaysa fi dhalika shak. Waman hannaa abdan bimasiya, atakayempongeza mja kwa kufanya maasiya, faqad ta'arrada limaqti llah, hakuna anachotafuta zaidi ya hasira za Allah azza wa jalla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamd alhamidin والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، hivi katika binadamu mnahisi ni nani aliyekuwa karibu na Isa mwana wa Maryam? Ili tuone alimwenzi vipi, alimfurahia vipi, na sisi tuige kutoka kwake. Aliyekuwa karibu zaidi na Isa ibn Maryam ni Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kusema ana aula nnasi bi Isa ibn Maryam fil ula wal akhirah, mimi ndio mtu wa karibu zaidi na Isa mwana wa Maryam duniani na akhirah. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa kaif, kivipi ewe mtume wa Allah? Akasema alayhi salatu wassalam, al-anbiya'u ikhwatun min allat wa ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid wa laysa bainana nabii, mitume wote ni kama vile ni watoto wa baba mmoja, mama ndiyo tofauti. Bimaana dini yao ni dini hii, misingi yao ya dini inafanana, wanaachana kwenye sheria ndogo ndogo. Kisha akasema walaysa bainana nabiyyun, na kati yangu mimi na Isa mwana wa Maryam hakuna mtume. Bimaana anayemjua zaidi Isa mwana wa Maryam minan nas innahu rasulullah. Alimwenzi vipi? Je, alikuwa anafurahia siku ya kuzaliwa Isa ibn Maryam? Abadan. Ikiwa yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam hakuwa anasherehekea kwa namna watu wanavyosherehekea siku ya kuzaliwa kwake, je, angesherehekea siku ya kuzaliwa Isa mwana wa Maryam? Abadan. Ayuha almuslimun ibadallah, tunapoyasema haya yamkini asiyeelewa akafasiri kuwa hii ni chuki. Akifasiri hivyo ni sahihi, kwa sababu tunatakiwa tuichukie batil, na huu ni msingi katika misingi ya dini.
Lakini tunayasema haya kwa kuwa ndiyo mafundisho ya kitabu cha Allah Azza wa Jal na ndiyo maelekezo ya sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa hakika miongoni mwa yale ambayo Muislamu unatakiwa uyatambue, utambue imani yako kwa Isa mwana wa Maryam. Nini unatakiwa uamini? Nitataja mambo matatu au manne kwa haraka haraka. Haya yanaingia kwenye msingi wa iman kuhusiana na Isa mwana wa Maryam, yale ambayo Muislamu anatakiwa ayaamini. La kwanza, nu'minu bi annahu abdullahi wa rasuluhu. Tunaamini kwamba Isa mwana wa Maryam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Mal masihu ibn Maryam illa rasul, hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa mtume tu, kama walivyo mitume wengine wote walikuwa ni ibadullah na wote walikuwa ni rusulullah. Fakadhalika Isa ibn Maryam innahu abdullahi wa rasuluhu wa laysa illa, yeye hakuwa isipokuwa mja wa Allah na mtume wa Allah. Rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa ibnu amatihi abduhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun adkhalahu Allah min ayi abwabil jannati thamaniyati sha'a, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, yoyote atakayekiri na kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Allah ni mmoja hana mshirika, akaamini kuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah na ni mja wa Allah, akaamini kuwa Isa ni mja wa Allah na ni mtoto wa mja wa Allah, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake lililopelekwa kwa Maryam, kun fayakun. Allah ameamrisha awe akawa, ndio neno lenyewe. Wa ruhun minhu, na ameumbwa kwa roho itokayo kwa Allah, kama tulivyoumbwa sisi. Roho zetu zimetoka wapi? Kwa Allah, lakini sisi si sehemu ya Allah kama anavyoitakidi An-Nasara kwa Isa ibn Maryam. Na hili neno linawapa mushkila. Wa ruhun minhu, na ni roho itokayo kwake, bimaana roho aliyopuliziwa Isa mwana wa Maryam imeumbwa na Allah, imetoka kwa Allah kama zilivyo roho za wengine. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun wa ruhun minhu. Ukayamini haya kwa Isa mwana wa Maryam. Wa anna aljannata haqqun, ukaamini kuwa pepo ni haki ipo. Wa anna an-nara haqqun, na ukaamini kuwa moto ni haki upo. Anasema alayhi salatu wasalam, atakayeamini haya, kumwamini Allah, mtume wa Allah, na kuamini kuwa Isa ni mja wa Allah, mtoto wa mja wa Allah, ameumbwa kwa neno la Allah, kwa roho iliyotoka kwa Allah, ukaamini kuwa moto ni haki na pepo ni haki, Mtume anasema utaingizwa peponi siku ya Kiyama kwa mlango wowote utakaotaka. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamini kwamba Isa mwana wa Maryam ni mtume katika mitume wa Allah, ni mja katika waja wa Allah, hana uungu, si uliokamilika wala nusu wala robo. Jambo la pili, tunaamini kwamba Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Allah azza wa jalla aliyeteremshiwa Injili, akayasadikisha aliyopewa Nabiyullah Musa kwenye Taurat, akatoa bishara juu ya ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Suratu Saf. Allah anatueleza haya, tunatakiwa tuyaamini hivi yalivyo katika Suratu Saf. Wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka, simulia ewe Muhammad pale aliposema Isa mwana wa Maryam, inni rasulullahi ilaykum, anawaambia Banu Israil, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nimekuja kukisadikisha kitabu kilichonitangulia cha Taurat alichopewa Nabiyullah Musa, wa mubashiran birasulin Lakini nimewaletea bishara ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Anayemwamini Isa mwana wa Maryam, ukweli wa kumwamini lazima amwamini mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falamma jaahum bilbayinat, alipowajia huyo mtume Muhammad kwa hoja zilizo wazi, wakajua huyu ndiye yule yule tuliyepewa bishara na Nabiyullah Isa. Qalu hadha sihrun mubin, wakasema huyu bwana alichokuja nacho ni uchawi wa wazi, wakamkataa. Lakini sisi tunayaamini haya kwamba Isa mwana wa Maryam ametumilizwa kwa Banu Israil, akapewa Injili, akaja kuisadikisha Taurat na kutoa bishara ya ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu kwa haraka haraka, nu'minu anna alyahuda ma qataluhu wa ma salabuhu. Tunaamini kwamba Mayahudi au Manasara wanaodai kuwa walimuua wakamsulubu, tunaamini hawajamuua wala hawajamsulubu, kwa maneno ya Allah azza wa jalla wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Wanasema wasemaji, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah, sisi ndio tuliomuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Allah. Allah anasema wama qataluhu, hawajamuua, wama salabuhu, pia hawajamsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa mtu mwingine akawa anaonekana kama anavyoonekana Isa, wanafanana moja kwa moja, wakamchukua huyo wakamuua wakamsulubu. Haya anaeleza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, hawajamuua hawajamsulubu, lakini walifananishiwa. Kisha mbele Allah akasema kilichotokea ni kipi kwa Isa mwana wa Maryam? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah alimuinua akiwa hai kwa kumpitishia usingizi. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ni mwenye nguvu mwenye hikma, kayafanya haya kwa nguvu zake na kwa hikma zake kubwa. Jambo la nne na la mwisho katika yale tunayoyaamini kuhusiana na Isa mwana wa Maryam, annahu al'ana mawjudun wa hayyun fi as-samaa wa sayanzilu fi akhir az-zaman wa nuzuluhu alama min alamati as-saa. Yuko hai hivi sasa huko juu mbinguni, atateremka akhiru zaman, zama za mwisho, na kuteremka kwake ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Haya kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, wa huwa Allah, na hapa kwa jina la Allah, la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam hakaman adla, zimekaribia zama ateremshwe mwana wa Maryam kuwa ni hakimu muadilifu. Fayaksiru saliba, atavunja misalaba. Wayaktulu alkhinzira, ataua nguruwe. Hawa ambao wanajifakhiri kwamba kwao kitimoto ni halali, na huenda wanawasema Waislamu kwamba fulani Muislamu tunakula naye kitimoto. Wewe nani kakuhalalishia kula kitimoto? Kama wewe ni Mnaswara, ni kwa maneno gani ndani ya Biblia umeambiwa nguruwe ni halali? Bali ni kuonyesha ukaidi wao na kwamba wao na dini wanayojiegemeza nayo ni vitu viwili tofauti. Leo Mkristo hapati tabu bana kusema yeye anakula shwaini, hapati tabu, lakini anamsema vibaya Muislamu. Angalia Muislamu anakula nguruwe. Naam, Muislamu kula nguruwe ni haramu, haifai Muislamu kula nguruwe, ni haram binafsi alqur'ani wa sunna. Kwa hiyo katika yale ambayo atayafanya Isa mwana wa Maryam akiteremka akhiru zaman, kutia msisitizo kwenye uharamu wa kula kitimoto, wayaktulu alkhinzira, ataua nguruwe, wayadhau aljizya, na ataiweka chini kodi, hata kubali kodi, ni Uislamu tu. Wayafidha almalu hata la yakbaluhu ahadun, lakini wakati huo mali itakuwa nyingi kiasi ya kwamba hakuna anayepokea sadaka ukimpa, hayupo. Hatta takuna sajdatu alwahida khairan min ad-dunya wa ma fiha, Mpaka itafika wakati sijida moja itakuwa ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Wakati huo kheri itakuwa si kutoa sadaka, hakuna mwenye njaa, hakuna maskini, bali kheri ni kufanya ibada kama vile ibada ya sala. Kwa hiyo sijida moja itakuwa ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Haya kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Isa mwana wa Maryam atateremshwa akhiru zaman Damascus, Dimashq, akiwa amevaa nguo mbili zinazomili kwenye wekundu au kwenye unjano. Ukimwangalia ni kama vile kichwa chake kinadoda maji kwa athari ya udhu, hata kama hajatawadha. Waislamu wakiwa wanaswali au wanataka kuswali salat al-fajr, imamu wao akiwa ni Muhammad ibn Abdullah al-Mahdi al-Muntadhar. Kuna mengi yatakuwa yamejiri hapo nyuma, lakini yeye atateremka zama hizo, na kuteremka kwake ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Na wakati huo atakapoteremka, kila aliyopo juu ya mgongo wa ardhi katika manasara watamwamini Isa mwana wa Maryam, imani ya kweli hii ambayo tunaieleza sisi. Watakaokuwepo zama hizo minan nasara ambao wanaamini kuwa Isa ni Allah au ni mtoto wa Allah, watatengua hiyo imani, watamuamini imani sahihi hii ambayo Waislamu tunaamini kwa maneno ya Allah azza wa jalla, wa in min ahli alkitabi illa layu'minanna bihi qabla mauti wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Hakuna yoyote katika watu wa kitabu isipokuwa watamwamini Isa mwana wa Maryam kabla ya kifo chake. Na atakapoteremka kama alivyosimulia Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na yote atakayoyafanya, ataishi juu ya mgongo wa ardhi miaka 40. Hadithi ameipokea Imamu Daud fi sunani min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na katika yale yaliyomo kwenye hadithi hiyo, fayamkuthu fil ardi 40 sana thumma yutawaffa wa yusalli alayhi almuslimun. Isa mwana wa Maryam atakapoteremka atakaa ardhini, uhai wake utaendelea miaka 40, kisha atafariki, Waislamu watamswalia, watamzika. Hii ndiyo iman ya Muislamu kwa mukhtasar kuhusiana na Almasihu Isa ibnu Maryam. Ayuha almuslimuna ibadallah, tulianza kwa kusema sisi ni kaumu, sisi ni watu ambao Allah katupa izza kwa sababu ya Uislamu. Tusitafute izza hiyo na utukufu huo nje ya Uislamu. Dini yetu ni dini iliyokamilika kwenye kila kitu. Furahia kuwa Muislamu, fuata Uislamu, ndiyo dini iliyokamilika, ndiyo dini sahihi mbele ya Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wassalam anaiacha dunia, Uislamu huu umetimia na umekamilika. Tusitolewe kwenye Uislamu kwa kuhadaiwa, tusitolewe kwenye Uislamu kwa kughalibiwa au kughilibiwa. Muislamu unatakiwa ujitambue na ujitofautishe na yule asiyekuwa Muislamu. Ukialikwa usialikike, ukiitwa usitike. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Muislamu na ni Muislamu ambaye unajitambua. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, الله عظم قدر جاه محمد وأناله فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. يا من بحب المصطفى قد أولعوا زيدوا عليه من الصلاة وأكثروا. يكفيك فخرا يا محب محمد أن المحب مع من يحب سيحشر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.